Hello.
Halo, vipi?
Poa.
Habari ya leo?
Salama, nashukuru.
Safi sana. Naongea na Mugure?
Unaongea na Magure.
Mtoto Re kutoka Meru Re.
Kutoka Meru.
Ah, safi sana. Unaongea na Chairman Alex Mwakideu na Captain Emmanuel Mwashumbe.
Ehe.
Tumepata penzi mita yako, umesema mwenyewe kwamba tafadhali tusikupite leo.
Naam.
Ungependa kujua kama Ibra anakupenda ama anakuchukia. Asante sana mama. Uko Meru saizi?
Niko Meru Maua.
Kwani
Hebu tupatie historia yako kidogo na Ibra, mlikutana wapi mpaka mkawa wapenzi wewe na Ibra, mpaka ukamuita boyfriend akakuita girlfriend na mpaka sasa hivi unaanza kumshuku? Mlikutania wapi mama?
Tulikutania Maua tu.
Yeye pia ni wa Maua?
Hapana, ametoka Nyeri, ako kazi Maua.
Ah, yeye ni wa Nyeri eh?
oh, ameajiriwa huko eh?
Ameajiriwa huku.
Anafanya kazi gani hapo Maua?
Ameajiriwa kwa nini? Kwa kampuni.
Oh, kwa hivyo iko hapo kwa petrol station hapo.
Naam.
Tuseme ni pump attendant.
Yeye ni papa attendant.
Sasa ulikuwa umeenda kununua mafuta hapo ndo mkakutana na Ibra hapo kwa petrol station ama?
Hapana, nilikuanga natoka kwa dadangu, alikuwa anakaanga hiyo side ya Runda.
Oh, sasa ukitoka pale kwa dadako?
Ah.
Tukapatana na yeye, akaniomba namba nikampea.
Eh. Ulikuwa umetoka kumtembelea kisha ukawa unatembea tu barabarani ama ulikuwa kwa gari ama ulikuwa kwa bike?
Nilikuwa kwa bike.
Yeye anashuka.
Na ukamuona?
Sasa ikakuwa huyo jamaa alikuwa amenibeba wanajuana.
Ah.
Oh, na Ibra.
Aha.
Uh-huh.
Sasa ndo tukaongea, akaniomba namba.
Eh.
Ikawa sasa tunazungumza.
Mm.
Na sasa so Ibra alikuwa dressed tu pale pale ukiwa umebebwa na ule mtu wa bodaboda.
Ehe. Naam.
Ai, alianza excuse me, alikusalimia ama what happened?
Alinisalimia.
Ah.
Uh-huh.
Alafu tukaongea tu kidogo kidogo, akaniambia jina yake, mimi nikamwambia yangu.
Ah.
Alafu akaniomba namba.
Hapo hapo ukampatia.
Nikampatia.
Okay.
Alafu mkatoka na yule bodaboda yako mkaenda.
Nikaenda nyumbani.
Alafu yeye ndo alikupigia kwanza ama wewe ndo ulimpigia kwanza?
Yeye ndo alinipigia.
Sasa nikuulize, so ulikuwa umemwadmire pia wewe mwenyewe? Alafu ulipofika home alikupigia hiyo hiyo siku ama siku nyingine?
Alinipigia hiyo hiyo tu siku tukaongea.
Umewahi kuwa na boyfriend ama Ibra ndo boyfriend wako wa kwanza?
Nimewahi kuwa naye mmoja.
Oh, lakini kwa hivyo huyo wa kwanza ndo alifanya promulgation?
Naam.
Haya, turudi kwa Ibra. Ibra hajawahi kuja kwako nyumbani.
Hajawahi kuja.
Mkapanga meeting, ilifanyika indoor ama ilifanyika outdoor?
Ilifanyika outdoor.
Was it dinner or lunch?
Lunch.
Kabisa. Na miaka mingapi yeye?
Ako 29.
29.
29 na hujai kuuliza kama iko na nyumba yake?
Ako na mtoto mmoja, lakini waliachana na baby mama wake 2018.
Eh.
Akikwambia.
Aliniambia.
Kwa hivyo ni kitu hujathibitisha na haujui.
Nimekuwa nikiongea na dadake.
Mm.
Pia yeye alinielezea hiyo siku ya kwanza.
Oh, Ibra sasa.
Okay. So ushaanza kuongea paka na dadake?
Tumeongea na yeye.
Nani mwingine upande wa kwao umeongea naye?
Hakuna mwingine.
Baadaye
Baadaye tukarudi, mimi nikaenda nyumbani.
Oh.
ukaenda nyumbani. Hiyo siku ilikuwa ni siku ya kukula peke yake kuku eh?
First meeting done. Second meeting?
Meeting ya pili hiyo ilikuwanga on Sunday.
Aha.
Mimi nikatoka kanisa.
Ah.
Alikuwanga day shift, nikaenda tukapatana na yeye, alikuwa anaenda kufanya shopping.
Ah.
Ndio.
Tukaenda nikamsaidia kuchagua hizo vitunguu,
Ah.
Okay.
nyanya, carrots.
Ah.
Alafu sasa tukaenda kwake kwa nyumba.
Ah.
Ndio.
Kaona kwa nyumba, alafu mi nikarudi tena.
Ngoja nikuulize aje my sister. Kwani mlikuwa mpiki hakukuwa na lunch hivi hakukwambia tukimaliza kufanya shopping kwa soko tutaenda tupike ka lunch nyumbani tu relax na kadhalika, ama what was the deal?
Alikuwa day shift na wanatokeanga kitu saa 10 huko, saa 10:30.
Eh. Mm.
So kushuka kupanda kwenda kufanya hiyo shopping kukakuwa sasa ni usiku.
Oh.
Siwezi late zaidi ya hapo.
So hata ukuketi, ukukunywa hata kitu kokote, huku enjoy viti vya Ibra.
Oh.
Nilikataa.
Meeting number 3
Hiyo sasa nilienda kwake.
kwake.
Lini hiyo?
Kulikuwanga pia on Sunday.
Ulikuwa umevalia nini hiyo siku ya kanisa?
Ni dress.
Ukatoka kanisa moja kwa moja mpaka nyumbani kwa Ibra.
Mpaka nyumbani kwa Ibra.
Kwake ulifika saa ngapi mam?
Nilifika kitu 3.
Ukabisha mlango. Ibra akafungua.
Akanifungulia.
Alipokufungulia kahaga alitembea pale kwa mlango. Ukaingia kwa nyumba.
Nikaingia.
Viatu umevua nje kwa mlango ama viatu umeingia navyo kwa nyumba?
Nimevua kwa mlango.
Viliingia ndani ama vilisalia hapo hapo tu kwa mlango?
Vilisalia kwa mlango.
Mlango mlioacha wazi after umeingia ama mliufunga kwa ndani?
Tuliufunga kwa ndani.
Mlifunga mlango kwa ndani, eh?
Immediately. Hiyo nyumba yake ni one bedroom, two bedroom ama ni bed sitter?
Ilikuwanga two bedroom.
Ene Ibra kuna nyumba kubwa na yuko peke yake, lakini anyway, umeingia ndani mama.
Nimeingia.
Alafu ulipoingia ndani?
Nilipata amepika lunch.
Nini hiyo?
Ilikuwanga anapenda ugali na sukuma.
Kwa hivyo ugali na sukuma.
Sasa mimi alinipikianga mayai.
Did you like the eggs?
Ilikuwa sawa.
Were they sweet?
Yeah.
Did you like the ugali?
Yeah, I liked it.
Was the ugali soft or hard?
Ilikuwa soft.
Kwa hivyo upishi wake ulikuwa mzuri.
It was soft.
Ulikuwa mzuri.
Alikupikia mayai mangapi?
Ilikuwa mayai tatu.
Mayai tatu.
Alikupikia mayai matatu na ulifyeka yote?
Nilibakisha kidogo.
Alibakisha kidogo.
Oh, ulibakisha. Yeye alikula ile ulibakisha?
Amna.
In entertainment, as you are enjoying your eggs plus ugali, na yeye pia akienjoy ugali wake na sukuma wiki, any entertainment inside there?
Tulikuwa tuna watch movie.
So mshamaliza chakula, movie bado ndio hiyo pia. Ehe.
After kukula tukaosha mikono.
Mkanawa mikono lazima mnawe mikono.
Lazima mtanawa tu.
Hamwezi kaa tu na maragwe yenu na mayai mayai na maugali.
Na ugali.
Mpanao mikono?
Tukajipata kwenye harakati.
Nini?
Kwenye harakati.
Oh, sitting room.
Hapana. Tulienda bedroom.
Oh, mlienda bedroom.
Oh,
Hivi alikuambia njoo hivi ama twende hivi, alikuambia namna gani?
Tulijikuta tu tumeenda.
Oh.
Apparatus?
Zilitumika.
Alisoma chapter ngapi?
Kama tatu hivi.
Chapter 3.
Chapter kama tatu na zote alitumia apparatus.
Chapter 3.
Alitumia apparatus.
Ulifurahia?
Nilifurahia.
Uliwahi kurudi tena huko?
Amerudi.
Mara kama ngapi hivi?
Alihama huko akaenda kwingine.
Oh, lakini kwa nyumba yake uliwahi kutembea tembea mara kadhaa?
Nimewahi tembea mara kadhaa.
Shida ni nini tena? Naona mambo yenu tu yako sawa, mko fiti, mapenzi yananoga. Shida iko wapi tena wewe na Ibra?
Tukichat usiku anaweza nyamaza bila kureply. Nikimuuliza asubuhi ananiambia alikuwa amelala, sijui alikuwa amechoka kazi. Ama wakati mwingine nampigia simu anakataa kushika.
Usiku anakataa kushika simu wakati mwingine.
Naam.
So unashuku ni kama kuna mtu mwingine pale nyumbani, eh? Ashakupatia ufunguo wa nyumba?
Niko na ufunguo.
Kama uko na ufunguo wa nyumba mbona una wasiwasi?
Na siuende basi.
Si uende tu ghafla.
Kwenda kwake ni vigumu juu niko nini chini ya wazazi.
Na je, ushawahi kwenda tu ghafla wakati uko kazini mchana ukaenda kuangalia?
Ni siku moja tu.
O, ulienda wakati hayuko, ukachunguza?
Eh.
Ulichunguza ukaona nini?
Kila kitu ilikuwa sawa.
Kila kitu ilikuwa sawa. Acha tukupatie ujanja sana. Weka hivyo hivyo, uko kwa wazazi, hiyo tu iko sawa. Kwa hivyo unataka kujua kama anakucheza ama anakupenda.
Eh.
Mimi naulizaje? Wewe hujai kulala kwa nyumba za Ibra, si ndio?
Nimewahi lala.
So ukilala pale ulidanganya wazazi umeenda wapi?
Kwa best yangu.
Kwa best yako.
Eh.
Umelala kwa Ibra kama mara ngapi hivi?
Mara tatu.
Vifuniko vya asali viko vingapi umeviacha huko?
Hizo tu tatu. Hizo siku nimelala huko tatu.
Tatu.
Eh.
Vifuniko vya asali tatu.
Ndio umeziacha.
Kwa hivyo ulikuwa unafua, unakiacha kwa bafu hapo.
Eh.
Ukiregea unavipataga hapo hapo ama vimetolewa?
Ametoa.
Ametoa akanini akakunja.
Zikaekwa wapi?
Akaeka kwa nini kwa bag.
Bag imehangiwa pahali kwa ukuta ama iko chini ya kitanda?
Sio mahali.
Imewekwa tu mahali kwa meza mahali anaekanga nguo zake.
O, lakini kifuniko kiko kwa bag ndani.
Eh.
Kiko juu juu ya bag ama chini kidogo?
Kiko tu hapo kando, si hakijafichwa sana.
Oh, hajaficha vifuniko vyako vya asali.
Kijafichwa. Kimefichwa lakini sio sana.
Eh.
Oh, sawa.
Haya, sawa, acha tumtafute Ibra.
Mimi naona uko tu sawa. Nafikiri uko tu na kama amekupatia mpaka ufunguo. Acha tumtafute Ibra.
Tusherekee mapump attendants wote because wanafanya kazi nzuri, watu wa kufanya kazi katika petrol station, by the way. It is not easy.
Halo.
Halo.
Ibra, vipi?
Poa sana.
Safi sana, unaongea na Chairman Alex Mwakideu na Captain Emmanuel Mwashumbe. Uko Maua?
Radio 47.
Hapa ndipo.
Aha, niambie.
Safi, takuuliza.
Ehe.
Ibra, tulikuja Meru juzi juzi jamani, mbona haukuja ama hukusikia kama tuko Meru?
Ah, sikujua mko Meru.
Oh, haukujua tuko Meru.
Eh.
Na sasa uko kazi sahi?
Ehe. Eh, niko kazi nafanya hapa.
Wewe ni pump attendant?
Eh, mimi ni pump attendant.
We celebrate you, Ibra, by the way, na watu wengi wametuma SMS wamekusifu.
Ehe.
Onekana wewe you're doing a good work, onekana PR yako ni nzuri pale.
Eh, nafanya kazi nzuri.
Okay.
Na kuna mmoja ametuma SMS specifically, anaitwa Caro.
Eh, Caro.
Caro yeye anaendesha gari, amesema anaendesha gari aina ya Toyota Fielder.
Ehe.
Anasema unamwekeaga mafuta pale, anakupenda sana. Mpaka nikajiuliza jamani, Ibra ukiendelea hivi unaweza kuharibu nyumba wewe.
Na utaharibu nyumba.
Hapana.
Ukianza kufurahikiwa na wateja wanawake utaharibu nyumba yako bro.
Haki ya Mungu, bibi atatoroka.
Eh.
Kuna gari ya Toyota Fielder unaekaga mafuta ya mwanamke hapo?
Ah, hapana, ni venye tu, ni ile tu favor.
Ngoja nikuulize aje Ibra.
Ehe.
Kuna wateja specific wakikuja hapo katika petrol station wanataka tu wewe ndio uwekee mafuta.
Ah, wengi sana, wengi sana.
Basi Caro ni mmoja wao. Wasosi wetu bana, wasosi wetu Sheikh bana, usije bana mama akaanza kuleta vita pale nyumbani kwa sababu yake na Caro bana. Maana kajua mama anazaleta noma Ibra wewe.
Eh, sasa.
Na wewe nikikusikia ni mtu ambao umeoa uko na watoto.
Ndio, niko na familia.
Kwa hivyo familia pia iko upande wa Maua?
Hapana, wako pande ya Nyeri.
Kuna watoto wangapi Ibra?
Niko na wawili. Kijana ako ana turn 7 years old.
Yes.
Okay.
Na huyo mwingine ako 4 years old.
Oh, 4 years old.
Jamani Ibra, na vile mimi nilikuwa Meru juzi na Mwashumbe tukapigwa na baridi.
Eh, mungenitafuta bana hapa Maua.
Sasa nashangaa we unakaa vipi na hii baridi ya Meru na bibi yuko Nyeri jamani? Una mtu angalau anakushikilia shikilia bwana?
Eh, hiyo lazima. Baridi ni mingi hapa.
Mama anaitwa nani maybe?
Anaitwa Rachel. Lakini anakujanga maybe weekends hivi.
Ehe.
Eh, ama akiwa free.
Okay.
Eh.
Na kale Kameru kanaitwa nani?
Emma.
Kanaitwa Emma.
Ako ndo kanashikilia shikilia nafasi kidogo, si ndio?
Eh, ako ndo kanashikilia shikilia.
Mama ajui hiyo story?
Anajua.
Oh, mama anajua kwamba uko na Emma pia?
Eh, si ndio?
Ai, wewe vipi bwana?
Anajua?
Kwani uogopi?
Asiogopi. Mimi ni mtu mzee bana.
Oh, wife wako kabisa ushai kumwambia kwamba niko na kamtoto kengine Meru kanaitwa Emma?
Eh, si ndio anajua, lakini ni ile siwezi muonyesha directly, lakini anajua.
Na nikuulize, Emma pia ushampatia mtoi?
Eh. Hapana, hapana, hana mtoi. Huyo ni mianga ko 22.
Katoto ka Gen Z.
Eh, ka Gen Z.
Kanaleta raha.
Kwa hivyo wote wawili wanakujaga nyumbani kwako?
Eh, wanakujanga.
Na Emma anajua kama wewe uko na wife?
Eh, si ndio?
Iko sawa.
Iko sawa. Asante bro kwa kusema nasi eh.
Sawa sawa.
Iko sawa.
Wewe piga kazi and all the best my brother.
Okay, thank you.
Endelea kuchapa kazi nzuri.
Sawa.
Asante sana. Naitwa Ibra kutoka maeneo ya Meru pale kwa mpigo zaidi Maua. Halo.
Emma.
Eh.
Wewe unaitwa Emma.
Eh, naitwa Emma Mogore.
Unajua kwamba Ibra yuko na mtoto, yuko na wife, yuko Nyeri?
Aliniambia bibi yake ni huyo, lakini ako na mtoto mmoja, waliachana 2018.
Unajua kwamba yuko na wife yuko Meru na huyo wife yeye ukuja weekends Maua. Do you know that?
Hapana.
Manake ulituambia kwamba alikuambia yuko na wife lakini wameachana.
Eh, aliniambia ako na wife lakini waliachana.
Now you know.
Now you know, si ndio?
Eh.
Bado yuko na mke wake na watoto wawili.
Eh.
Na mke wake hutembea Meru once in a while.
Eh.
Na kama hayuko Meru ndio wewe unaingia nyumbani eh?
Eh.
Uko sawa na hiyo arrangement?
So chunga sana.
Hapana.
Hauko sawa na hiyo arrangement?
Eh, juu aliniambia wameachana. Nitamwacha tu funguo.
Utamwacha kivipi? Kwa kumwambia?
Nitaenda nipack vitu zangu nimpe funguo zake.
Na si amesema hana mtu mwingine, ni wewe tu ndo wa Meru wa kumshikilia shikilia pale. Hautaki kushikilia shikilia?
Hapana, si bado ataniacha.
Oh, unataka kuwa permanent?
Eh.
Akiamua kukuoa bibi wa pili?
Siko ready.
Hauko ready?
Hauko ready.
Eh.
Sasa utamwambia baada ya kuchukua vitu kwanza ama kabla ya kuchukua vitu?
Baada ya kuchukua vitu.
Baada ya kuchukua vitu.
Kwa hivyo utakwenda kuchukua vitu alafu ile funguo yake utamwachia mahali.
Nimwachie tu kwa nyumba, nifungie ndani, akikuja ataipata.
Oh, kifuli kile cha kubana.
Ah.
Kwa hivyo anatupa ufunguo ndani, anabana pale vile, anachukua vitu vyake, anaenda.
Oh. Alafu utamtumia SMS ama utampigia kumwambia?
Nitampigia nimwambie.
Nitampigia tu amwambie.
Okay, sawa.
Okay. All the best mami kwa mipango yako ile ambayo unapanga, lakini kama kawaida mambo ni mangapi?
Mambo ni matatu.
La kwanza,
Ya kwanza, la pili,
Hanipendi, hanitaki na ananichukia.
kwa mpigo.
lakini roho yangu haitaki kusema upendwi, manake hajaonesha ishara kama hakupendi. Wewe unaona hakupendi kweli?
Lakini sasa mbona anichoche? Mi nilikuwa najua kuna mtoto mmoja.
Hakupendi, ndio maana anakudanganya. Yeye tu amepata kitu tu ya kutumia hapo Meru, akitaka kujisaidia saidia hapa na pale ajisaidie, lakini sikudanganyi, karibuni taisha. Hata fadhali umejua mapema ishe. Hakupendi, hakutaki, anakuchukia.
Na ananichukia. Asante, nashukuru.
Asante.
Asante na ndo penzi mita, eh? Takupigia simu baadaye, niko na namba yako.
Sawa, mkuwe na siku njema.
Na we pia. Sikia watoto wa Meru wanakuja na warrant.
Kuja nasikia hata nini tokee arudi, hata nini tokee arudi, hapa hapa tu kuja na warrant kabisa.
Hakuachi. Ukioa Meru hakuachi. Prince Mololo.
Hoping sio Lilian wetu hapa.
Prince Mololo.
Nataka kujua kama Lilian. Maana tuko na wetu pia hapa Cape Media.
Lilian tuko na wetu kweli hapa. Hello?
Hello.
Prince Mololo.
Yes.
Uko wapi ndugu yangu?
Niko Migori.
Habari za Migori baba?
Salama sana.
Poleni sana kwa kumpoteza Mheshimiwa Dalmas Otieno.
Shukrani, shukrani.
Hebu nikuulize Prince Mololo.
Ndio.
Wewe na mtoto wa kike Liliana mlikutania wapi mtu wangu?
Tulipatana tulikuwa college.
College, eh?
Yeah.
College gani ile?
Hapa tu Migori inaitwa Uriri Technical. Uriri Technical.
Uriri Technical.
Yeah.
Yeye alikuwa anasomea nini? Wewe ulikuwa unasomea nini?
Alikuwa anafanya ICT. Nilikuwa kwa department ya electrical.
Electrical na ICT zikakutana.
Naam.
Yaani stima na kompyuta zinahitajiana.
Nikapatana.
Bas, ukamtongoza ama akakutongoza?
Nikamtongoza.
Ukamtongoza.
Naam.
Ulimuona ukampenda ukamtongoza.
Naam.
So ulikuwa umemuona kwa muda ama ulimuona mara ya kwanza tu tayari akakuvutia?
Kwa muda
O, kwa muda ulikuwa unamcheki tu unampima tu.
kuna mcheki na mpima.
Alafu siku ya mwisho ukasema ah, ukajipiga moyo konde ukamapproach.
Naam.
Ulimapproach ukamwambia nini mtu wangu Mololo?
Ndio ilikuwa bit tricky. Juu ilikuwa asubuhi siku nyingine hapo nikaenda kwake
Kwake nyumbani?
penye alikuwa naishi.
Okay.
So nikajichezea chini ka nazapata ka breakfast hapo kwake.
Oh, kwa hostel yake pale.
Yeah.
Ukaenda ukadai breakfast pale.
Nikaenda ka mwenye anataka tu breakfast.
Alikukaribisha?
Alinikaribisha mzuri sana.
Breakfast ukapata?
Na nilipata.
Ulipata nini hiyo siku?
Alipika kachai hapo na mkate.
Chai na mkate ukakula.
Nikakula nikakunywa.
Baadaye?
Baadaye tukaongea hapo. So aliniruhusu hadi nikakula lunch hiyo siku kwake hapo.
Ah, uliendea breakfast na ukakula hadi lunch.
Hadi lunch ikanipata.
Ala!
Kwa hivyo ni kumaanisha kwamba uliingia saa ngapi breakfast?
Ilikuwa saa 2 asubuhi.
Kwa hivyo saa 2, saa 3, saa 4, saa 5, saa 6. Lunch saa ngapi?
Saa 7 hapo.
Saa 7. Kwa hivyo ni kumaanisha kwamba 7 hours huko kwa nyumba ya mwanadada pale vile.
Hapo hapo tu.
Umeketi the same position pale pale ambapo umeingia kuanzia asubuhi, ama ulibadilisha badilisha position katika hiyo nyumba?
Hapana, baada ya breakfast nilichoka nikaambiwa nilale kidogo.
Ah!
Ukapandishwa kitandani.
Ah! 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 Ah!
Peke yako? Peke yako ulala peke yako ama pia alikujoin?
Hapo nilikuwa peke yangu, alikuwa anafanya shughuli zake tu hapo.
Ukajifunika kabisa gubigubi?
Nikasinzia hadi saa 6 nikaamshwa nikule lunch.
Ai.
Ishapikwa tayari.
Ishapikwa tayari.
Ngoja nikuulize aje?
We bwana.
Ukiingia kitandani unajua tena kama desturi zetu sisi wanaume haupende kulala na jeans ama ulale na jacket ama ulale na shati. Ulidoze na jeans na shati ama hizo ulizitoa?
Nilitoa tu shati, jeans ilibaki.
Oh, ukabakia tu na vest.
Wewe, hebu nikuulize Mololo. Unasema huyu msichana ilikuwa bado hamjaongea ama ilikuwa mshawahi kuongea?
Tulizoeana, tulikuwa tunaongea ongea.
Ashaongea.
Sasa mbona ulikuwa unatuambia kwamba ndo mara yako ya kwanza kuongea na yeye hiyo siku nawe?
Ashaongea.
So mlikuwa mshatongozana ama mlikuwa hamjatongozana?
Hapa bado tulikuwa tu ya urafiki tu.
So alikuwa ni rafiki yako?
Ilikuwa tu ni
Mshaongea kirafiki.
Kirafiki tu.
Ndio hiyo siku ukaenda ukapiga breakfast pale, ukaingia bedi ukadozi.
Naam.
Akakuamsha wakati wa lunch.
Naam.
Ilikuwa tayari ashapika?
Ndio.
Alikuwa mpika nini?
Alipika ugali na nini? Mayai.
Ugali na mayai, ukaamka ukakula.
Nikaamka nikakula.
Ukarudi kulala?
Hapana.
Maana ushashiba.
Hapo nitoroka nikarudi kwangu. Then nikarudi kwake hapo saa 10 jioni.
Umesema ulitoroka ama ulimwaga tu ile naenda nyumbani kidogo naregea?
Nilimwaga naenda narudi.
Okay, ulirudi?
Ya, naam, nilirudi.
Uliporudi sasa ulirudi wakati wa dinner ama urejea wakati wa dinner ama urejea wakati wa chai ya jioni?
Sapa.
Saa ya jioni jioni hapo.
Kwa hivyo ni chai ulipatana naye ama ni chakula?
Chakula special sasa.
Gani hiyo chakula special?
Alipika hapo nyama na ugali tukala.
Sasa umekula sana pia, umekula sana. Unakula tu mayai, ugali, ushakula sana jaduong bana. After kukula ukaenda kwako ama pia ukapanda bed?
Hapo sikurudi kwangu. Nililala huko kwake.
Kwake.
Lakini wewe Mololo, kwani uhusiano wenu inaanzaje?
Mololo na wewe.
Ulala huko?
Naam.
Kubla haza klama?
Ndio.
Apparatus?
Hapana.
Nail by mouth.
Alafu sasa ulihama kwako kabisa mkaanza kuishi pamoja ama ilikuwa maana na kuona vile unavyokuja ni kama ambayo unataka kuhama kwako kabisa?
Baada ya hiyo siku hapo aliniuliza kwa ukweli.
Yes.
Ati baada ya hii itaelekea wapi? Nikakuwa tu open na yeye nikamwambia. Afu tukakubaliana.
Ukamwambia nini?
Nilimwambia tunampenda.
Na una mpango gani na yeye?
Ya kumuoa.
Ya kumuoa after shule?
Naam.
Hapo ulikuwa uko mwaka gani shuleni?
Hapo nilikuwa mwaka wangu wa mwisho.
Mwaka wako wa mwisho na yeye?
Ya kwa yake ya pili.
Yake ya pili. Sasa ushamaliza?
Mimi nishamaliza.
Na yeye bado yuko shule?
Anamaliza mwezi wa 3.
Mwezi wa 3. Sasa shida iko wapi mtu wangu Mololo?
Ningependa tu kujua juu kuna vile kuna jamaa fulani hapa ambaye alikuwa best wangu karibu sana. But nasikia fununu kwamba huyu jamaa pia amejipeleka huko.
Umesikia pia anaenda kule akilala, akikula mayai, akikula nyama, akilala the same same place ambapo unaendaga.
Ambao nilimchenjia nyumba. But huyo jamaa bado anaenda hadi kwa nyumba hapo kwa nyumba yake.
So kumaanisha kwamba ulimchenjia nyumba, hiyo nyumba una access anytime unataka.
Naam.
Lakini huyo jamaa pia ana access.
Anajaribu kuenda hapo, mara anampiga simu. Anamuita muita aende kwake. Hayo mambo mengine.
So umesikia tu kumpigia simu.
Atia mambo mengine? Ha?
Unajua niko na marafiki hapo.
Inasemekana pia huyo jamaa amefurahia matunda ya uhuru.
Hapo hajafika huko.
Sasa kama mtu analala, kama mtu anataka ana dozi.
Ana dozi huko, ana dozi bado.
Umesikia ana dozi huko.
Hajailala.
Lakini anaendaga.
Anaendanga.
Unasikiaga maybe anakaaga huko kama how many hours, anaingiaga lunch.
Maybe jioni kitu saa 9 hadi saa 10, 11 hapo.
Kwa hivyo anapikiwa na anakula huko.
It's very enough.
Maybe ni kama
Majirani wanakusikiaga akiingia, unasikiaga harufu ya kitunguu.
Hapo sijauliza bado.
Kama anapikiwa na anakula
Ngajauliza bado. Bas. Iko hatari, iko shida, iko hatari.
kuna hatari ndugu yangu. Wacha tumtafute Lilian.
Iko hatari.
Shikilia simu yako usikate, eh?
Naam.
Unajua mwanadada pia akikubali jamaa ingie kwa nyumba yake na si ndugu yake, huwa yuko tayari kwa kila kitu.
Ani hivyo. Kwa chochote kile.
Ndio maana amekuita uje. Acha tujue Lilian.
Uriri.
Lilian tunampatia zawadi gani?
Acha tujue kwanza tutampatia zawadi gani.
Acha tujue ni zawadi gani ambayo
Mtoto wa Migori.
Lilian kutoka Migori.
Nyamigori.
Migori.
Sije ikawa nasikiliza redio jamani. Oh, Liliana.
Ama yuko busy anatengeneza breakfast au mwingine. Ake Lilian anaonekana kupika pika amependa.
Amependa, amefurahia. Ni mpishi hodari.
Ni mpishi hodari.
Tena na kuacha unalala, ukiamka anakuamsha wakati wa lunch.
Hoping anafanya kazi ya hospitality. Maana hospitality yake ni top na tunakula na bodos.
Anasomea ICT.
OICT.
ICT sio hospitality. Ulikuwa nafikiri anataka kuwa ICT.
Maana hospitality. Hospitality yake ni nzuri. Kula mayai pale mba relax.
Relax. After mayai.
Amka tena pale lunch tena relax. Go and come back. Unaenda unaregea tena nyama pale vile. Sasa usiku relax peke yake.
Lala kabisa.
Ni ulale kabisa.
Mtoto mzuri sana huyu. Anataka ukuwe na nguvu. Anataka ukuwe na nguvu. Anaitwa Liliana.
Hakuna kitu kizuri kama kitulizo.
Ndio.
Utulie kabisa.
Mpaka uvue shati ubaki na jeans ulale.
Na jeans kabisa ulale.
Baada ya chai na mkate. Kumbuka chai na mkate ni breakfast, eh?
Breakfast hiyo. Alafu mayai.
Sasa unatokaje? Umetoka kulala ukaamkia breakfast alafu ukalala tena.
Alafu ukiamka mayai kwa ugali.
Alafu unaenda kwako kidogo ku freshen up, kuchange nguo, alafu unarudi. Ugali kwa nyama.
Ugali kwa nyama. Ugali kwa nyama, nyama.
Unafurahia nyama alafu unafurahia Zulu kwa Zulu.
Zulu hapo.
Lilian mbona hataki kushika simu yetu jamani? Anatusikiliza huyu, eh?
Tena nail by mouth.
Lilian, hata kama unatusikiliza, tunapenda kusema kwamba shika tu.
Shika tu simu Lilian, tumalizane na story.
Tuongee. Shika tu tuongee, tusikie sauti yako jamani.
Wake yuko Migori.
Uriri Technical, Uriri Technical. Uriri Technical Migori.
Jamaa amemchukulia paka nyumba by the way. Amemhamisha kabisa.
Sasa anatukatia simu Lilian. Anatukatia simu. Lilian, ni vipi unatukatia simu mama? Na tumjaribu na line 7.
Sasa mjaribu pia na line 7. Sasa ameingia daro kweli? Ni mapema bado.
Bado. Sikuwa hivyo.
Bado ni mapema.
Bado.
Yuko busy.
Tumjaribu ya mwisho pale. Hatutachoka.
Mpaka ushike.
Liliana, Liliana, uko wapi?
Na uko wapi? Na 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 Liliana uko wapi?
Liliana, Liliana, uko wapi?
Nimejaribu siku zote na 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 sikuoni.
Yaani Mwashumbe unapeleka mtoto wako college, unamlipia hostel, kumbe
Ukaniwacha. Jana na friend mimi nakwambiaga afadhali akae home.
yaani vijana, Afadhali akae home.
Afadhali akae home. Hii mambo sijui ati oh yuko wapi.
Anapikia vijana kabisa kwa nyumba.
Pikia vijana kabisa huko bwana.
Can you imagine?
Akiwacha walale.
Pesa umempatia ya chakula, yeye ananunua mkate, anapakia kijana siagi.
Siagi kabisa. Oh, unafikiria mtoto wako anakula breakfast mayai pale vizuri. Kumbe mayai ni jamaa wa jeans na vest amerelax hapo.
Shetani ashindwe katika jina la Yesu.
Mungu tusaidie.
Watoto wetu tuwaombee sana Mungu jamani. Mungu atusaidie. Hebu tusaidie na hino microphone, tujaribu na line 7. Tujaribu na line 7 tuone kama Ataingia kwenye line 7 ama atakataa pia kwenye line 7. Line 7 sasa. Liliana, Liliana uko wapi? Amekataa kabisa kushika simu yetu. Amekataa kabisa kushika simu yetu Lilian.
It is okay.
An sawa.
Iko tu sawa.
Iko sawa. Tumekubali. Amekataa kata kata.
Bro. My brother.
Naam.
Sasa.
Yes.
Sasa ile kitu utafanya. Maanake ashiki simu Lilian. Sasa weka mitego zaidi, weka mitego zaidi. Alafu watu ambao wanakupatia information, si ni maneighbors hapo?
Yaani wenye wanaishi tu hapo karibu naye.
Ambao wanakupatia information eh? Sasa waambie wakupatia information zaidi, ameingia saa ngapi, amekaa masaa mangapi, kama aliingia ulimuona kama anaona Lilian ameenda akachukua kasoda akaregea, you know, kama kitunguu kinanuka kwa nyumba, you know, kama kuna wakati mziki inapandishwa zaidi, you know, vitu kama hivyo. Yuko na nini na system kwa nyumba?
Azi haiko.
Haiko na system kwa nyumba eh?
TV?
Kazi.
TV pia hakuna, ni bubu bubu hapo kwa hiyo nyumba.
Hakuna, eh? Ndo nzuri, ndo majirani wanaweza kusikia eh?
Ndo nzuri. Wanaweza sikiza.
Chochote.
So hapo jamaa anasikiza, apite pite karibu na dirisha pale kidogo.
Wasikie sikie sana, sawa?
Unajua eh?
Especially huyo jamaa akiingia, waambie wale majirani wasikie sikie sana pale
Naam.
Wasikize sana.
dirishani eh?
Sawa.
Alafu zaidi ya yote wachungulie pia dustbin ya Lilian wachungulie sana.
Iko vipi?
Sawa?
Naam.
Dustbin waangalie iko vipi, dustbin iko vipi, especially huyo jamaa akishaingia akitoka, waangalie dustbin sana. Iko vipi? Sawa?
Alafu angalie sana sana anaenda dukani kununua vitu gani.
Naam.
Kama ni nyama nyama inapikwa hivyo, that is very special.
Si unajua?
Lakini pole.
Pole my brother.
Don't overinvest. Shida yako ya overinvesting.
The Penzi Mita asubuhi ya leo.
Kwa mpigo.